Yo, ebana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Twazibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Kila siku iendayo kwa Mungu tunazidi kufanya vitu vyetu hapa hapa. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Lakini leo ni siku nyingine tena ambayo tuna battle kuhusiana na Zari the Boss Lady, mwanadada mjasiriamali mwenye muonekano wake, mzazi mwenzake na Diamondplatnumz, ambaye amekuwa akibadilisha wanaume vile anavyotaka. Nawaambiaje wadada huko mlipo mtaani, hebu tafuteni pesa bwana. Wanaume wako kibao, unaweza ukabadilisha mwanaume yoyote ambaye unamtaka. Hiyo mwanzo ilikuwa kwa wanaume peke yao, kwamba ukiwa na pesa unaweza kuwa na mwanamke yoyote unayemtaka, lakini sasa hivi tuko kwenye dunia ya 50 kwa 50. Tunaona kabisa jinsi gani wadada ambavyo wana hang kwa kutumia vipato vyao, pesa zao, wanaamua kujirusha na wanaume mbalimbali vile wanavyotaka. Tulimuona Zari the Boss Lady miezi kadhaa iliyopita, alikuwa na kijana fulani hivi mwenye muonekano, mdomo wake kama Diamondplatnumz, alikuwa na lamba sana lipsi na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi amekuja Bongo na mtu mwingine ambaye ni braki, mshikaji fulani mrefu mwenye muonekano fulani hivi, lakini vile vile anaonekana anapenda sana wanaume fulani wanaonyanyua nyanyua gym na vitu vingine kama hivyo. Kama unamsotea Zari the Boss Lady, hakikisha kwamba uko na six pack za kutosha kabisa kwenye mwili wako, na mwili wako una mbavu mbavu, ukivua shati unaonekana vizuri kabisa kama wanavyopenda wadada wengi wa mjini, au sio? Lakini tukiongelea swala zingine la Zari the Boss Lady, ni mwanadada ambaye ameweza kumaintain muonekano wake vizuri kabisa licha ya kuwa na umri mkubwa, anaendelea kupiga zake masajari, anakaa vizuri. Unajua sajari, watu wengi walikuwa wanabishana kuhusiana na Zari bana, umbo lake ni limekaa vizuri, sasa hivi amependeza na nini, lakini ukweli ni kwamba alitibua kidogo na sajari, mambo yakaenda poa kabisa. Unajua siku hizi mionekano inauzwa, ndio maana nakwambiaje mdada, tafuta pesa, kila kitu kinawezekana. Unataka kuwa na macho mazuri, unataka kuwa na mguu wa bia, unataka kuwa na wezele, wanaita wezele au wanaita watoto wa mjini wanakuambia kwamba ana mzigo mzito. Unataka vyote hivyo vinapatikana. Kuna sehemu unadondoka zako pale Mauturuki manini, unafanya masajari, unarudi uko hot na unaweza kukimbiza. Kuhusiana na madhara mimi sijui kuhusiana na hicho kitu, lakini siku hizi wadada wengi mionekano yao ni ya kutengeneza. Unataka pua zuri, unataka kuwa kama fulani, kujibadilisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa mchawi ni pesa tu, wewe tafuta pesa hapo ulipo, vyote vinawezekana. Lakini Zari the Boss Lady ameendelea kuonesha kwamba huyu mshikaji ni mshikaji ambaye anampenda sana, licha ya kuwa anamzidi umri mkubwa sana. Ni sawasawa na mtoto wake ambaye aliyemzaa, kwa sababu anamzidi miaka kama 25. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiongea huku na kule, wakiwa wana maoni tofauti tofauti kuhusiana na umri wa Zari na huyo kijana, au umri wa Zari na kutoka na vijana wengi wadogo wadogo. Lakini swali, je, mbona kuna wazee wenye umri mkubwa wanatoka na mabinti wadogo na watu hawashtuki wala hawashangai? Nini ambacho wanashangaa kwa Zari the Boss Lady mpaka kutokwa na mapovu kama hivyo? Au Afrika tulichelewa kuna issue kama hizi, kwa sababu Ulaya wenzetu wamekuwa wanafanya hivyo, yanakuwepo mapenzi ya namna hiyo kwamba mwanamke ni mkubwa, mwanaume ni mdogo, na maisha yanaendelea na yanakuwa poa tu, na mapenzi hayaangalii umri wala nini, na mapenzi ni upofu. Kwa hiyo watu wanapopendana waacheni wapendane. Lakini leo nilitaka kuona komenti yako, wewe unalichukuliaje swala la mapenzi ya design hii, kwamba mwanamke anakuwa ni mkubwa na mwanaume ni mdogo kabisa, yani utofauti wa miaka 25 ni mkubwa sana. Kuna nini au kuna madhara gani ambayo mtu kama huyu ambaye ni kijana mdogo anaweza akakutana nayo kudate na mwanamke mkubwa kama huyo? Nataka kuona komenti yako tubato kuhusiana na hilo. Leo tulikuwa na Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye ni mjasiriamali, mpambanaji, anafanya matangazo kibao nchi tofauti tofauti. Yani kiufupi amejipata nje ya urembo wake, lakini anajituma kinoma noma, au sio mdau wangu wa Thejinnaz? Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, lakini sitokuacha hivi hivi, niko na Alvade Lamani kwenye pindi letu hili la Business Battle, battle fulani la uhakika kutoka hapa The Thejinnaz platform. Alvade ni wachoraji wa ramani na pia wasimamizi wa majengo mbalimbali, au sio? Unaweza kuwacheki kupitia namba yangu ya simu 0653283890. Ibane, tuko pamoja. Kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube, ningependa usubscribe. Natamani kuona comment yako hapo chini. Vipi kuhusiana na mapenzi ya design hii? Kwako yanakuwa na maana au watu wanakuwa wanakosea, au ni kudhalilisha maadili yetu ya Kiafrika, au Afrika ndo tulichelewa? Nataka tubato kuhusiana na hilo. Ebana, nakupenda sana mdau wangu. Salute. Yeah, man.